BMG pamoja daima.
Wanafunzi wa Yesu wakamfuata wakamwambia, Bwana, mbona ule mtini hauzai matunda? Yesu, wale mnaosoma Biblia, akawaambia, ukateni, muukate vipande vipande, mkautupe motoni. Mtini usiozaa haufai kuwepo. Kinyambwiga, mgodi huu kwa kuwa hauzalishi, kwa maoni yangu na kwa maoni ya serikali, hamfai kuwepo, kwa sababu ninyi ni sehemu ya watu wanaotorosha. Hampati ila mnapatapata. Kama mnapatapata, serikali lazima ipate. Sasa nimewauliza hapo wakati tunatembea kule, mzee wangu yule pale mwaminifu kabisa, nikamuuliza mnalipaga mrabaha? Akasema mrabaha hapa tuseme tu ukweli, kwa kweli sisi hatulipi. Akatumia neno ni ndoto. Sasa niwaulize, tuseme nini basi? Tuzidi kutenda dhambi ili neema iongezeke? Na wauliza, tuzidi kutenda dhambi ili neema iongezeke? Lazima tusimamiane. Lazima Kinyambwiga mjue iko serikali. Na lazima mjue kwamba madini haya yanasimamiwa na serikali. Na hilo nataka niwaambieni, sitaremba, sitapepesa macho, kwa kuwa ninyi wenyewe mmeonyesha kutokuwa waaminifu. Sasa mtasimamiwa. Haiwezekani mnachimba madini, mna mialo, Elias anapata, serikali ya kijiji inapata, mzee wangu unapata, malori yanakuja hapa yanabeba mchanga yanapeleka kwenye mialo huko kwenye maplant, kwenye mabati leaching, lakini hatupati hata mia. Haiwezekani chini ya Dr. John Pombe Magufuli.
Mimi niseme tu yaliyofanyika kwenye hichi kijiji nacho ni uvundo tu. Mimi ninasema kwa upande wa wilayani tutaanza kufuatilia ni lini wachimbaji wadogo mmekuwa mkilipa fedha mbalimbali, kodi mbalimbali kwenye kijiji hiki. Tunalinganisha na thamani ya miundombinu na shughuli mbalimbali, halafu tunajua pa kuwafanyia. Mheshimiwa diwani, huko hapa kila siku tunabanana kuhusu mapato ya halmashauri. Kumbe watu hapo wanamejitengenezea serikali sijui ya jamhuri ya wapi, ya Kinyambwiga. Sio Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii serikali hii. Hatuendi hivyo. Hata unapokula na kipofu usimshike mkono. Mmetushika mpaka mmetung'ang'ania sisi serikali. Hatutaweza kukubali kabisa.
Kwa leo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Waziri, kwa kweli mimi naona aibu sana iliposema kwamba hiyo mrabaha haulipi. Ninaomba ofisi yetu ya madini na sisi viongozi wa wachimbaji tuhakikishe kwamba hii aibu inaondoka.
BMG pamoja daima.